Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kile anachokifanya.
Kitu anajua na hata timu yake ukiiona inavyocheza unajua Kagera sema walikutana tu na mziki wa Yanga.
Yeah. Of course hata yeye mwenyewe amezungumza kwamba wamecheza dhidi ya wachezaji ambao ni wazoefu, ingawa waliwapa mechi ngumu.
Ndio. Ndio.
Anazungumzia hata goli la pili la Yanga halikuwa ni bao rahisi, ni bao ambalo Yanga wameweza kulitafuta, lakini anazungumza kwamba amepata kujifunza kwenye hizi michezo miwili na pia atajaribu kuwa, yani anazungumzia pia wachezaji wake pia wamejaribu kuona kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo mechi ijayo anaamini kwamba wanaweza kupata alama tatu kutokana tayari wachezaji watakuwa wameshazoeana. Kwa hiyo ni kama ulivyozungumza Maulidi, ni mwalimu ambaye anaonekana ni mwalimu mzuri kwa sababu maswali ambayo aliyokuwa anawauliza Yanga kipindi cha pili, kama Kagera wangekuwa na wachezaji bora zaidi, nafikiri Yanga wangekuwa na mtihani mkubwa sana kwa ile performance ya Kagera Sugar ya kipindi cha pili. Ingawa hawakutengeneza nafasi nyingi, lakini waliweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Wanarudi kwa ndani kwenda kujipanga upya.
Kujipanga upya.
Kujipanga upya na nikiangalia
Huyo ndo mwalimu. Yaani unamsikia mwalimu anazungumza. Unamsikia mwalimu
Anazungumza mpira, yes.
mwalimu anang'ata ng'ata maneno sio mwalimu mwamuzi. Ukisikia mwalimu tu anaanza kulialia na waamuzi si nini. Unaona huyu.
na Kagera mechi yao inayofuata wanacheza na Tabora United Septemba 11.
Awe hiyo.
Awe hiyo.
Bwana Tabora, afu Tabora wa moto.
Wa moto.
Hey!
Tabora wa moto.
Mimi nakwambia ligi hii bwana Nasiri. Hizo watu kaku mambo zito wewe Nasiri.
Nasri Khalfan.
Wewe umeona mwoka mkate kaenda kule kakwama Isamuyo.
Kitu gani Nasri, kitu gani ambacho kimekuwa tofauti jana kwa Young Africans ukilinganisha na michezo miwili iliyopita ambao walicheza ya Klabu Bingwa Afrika?
Utofauti mkubwa ni kwenye kutumia nafasi. Young Africans kwenye hizi mechi zilizopita tuliona walikuwa clinical sana kwenye kutumia chance ambazo wanazitengeneza. Walikuwa wanaua mechi zao mapema sana, wakitengeneza labda kwa mfano kama jana chance ambazo wamezitengeneza hazikupungua 10. Kwa story kama hiyo walikuwa wanategemea mipira labda mitano ikute kwenye kamba za Kagera Sugar. Lakini bahati mbaya kwenye chance kama 8 ambazo walizitengeneza kipindi cha kwanza walitumia chance moja peke yake. Na Young Africans walitakiwa waiue hii mechi toka first half, waliikamata sana. Kuanzia muundo wao mpaka wachezaji wao walivyokuwa wanacheza, mechi ilikuwa mikononi mwao. Nyuma walikuwa wanabaki na walinzi watatu, walitumia jana back 3, Mwamnyeto katikati, upande mmoja Dickson, upande mmoja Ibrahim Bacca, na ni kwa ajili walikuwa wanamkosa Yao kwenye mechi ya jana. Kwa pembezoni mwa uwanja walikuwa wanamtumia Boka, alikuwa na act kama winga upande wa kushoto, then upande wa kulia alikuwepo nani, Max. Then kulikuwa kuna viungo wawili wa chini, Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Juu ya viungo wawili wa chini kulikuwa kuna namba 10 wawili, kulikuwa kuna Pacome na Aziz, alafu anamaliza Prince Dube kule mbele. Walicho kiplan kukifanya hususan first half ni kushambulia kwa combination play na kutengeneza overloads upande wa kulia, na ndio maana walitengeneza nafasi nyingi sana kutokea huo upande ambao alikuwepo Max. Kwenye nyakati hizo hizo Pacome alikuwa anaongezeka huko na Aziz alikuwa anaenda huko. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza overloads takriban ya watu watatu kwenye ule upande wa kulia, na Kagera Sugar walikosa majibu ya kujibu swali hilo la kiufundi ambalo alikuwa anazungumzwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga kwenye first half wakawa wanatengeneza chance after chance. Of course unamcredit goalkeeper wa Kagera Chalamanda kwa zile save zake, lakini nafikiri ile alichokifanya yeye ni ku take responsibility zake kama goalkeeper. Lakini kwa wale ambao walipata nafasi kwa Yanga walitakiwa kuwa na finishing nzuri zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Dube jana haukuwa mchezo wake mzuri, kwa zile nafasi ambazo alizipata alitakiwa kuondoka na magoli, lakini Pacome pia kwa zile chance ambazo alizipata alitakiwa kuondoka na magoli. Kwa first half Yanga wangekuwa wazuri kwenye kutumia nafasi zile, wangeimaliza mechi kuanzia kipindi cha kwanza. Wangeweza kuondoka hata na magoli 3 mpaka 4 kwa jinsi ambavyo walikamata mechi na jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza chance after chance, lakini hawakuwa wakatili kama tulivyowazoea. Kwa hiyo utofauti mkubwa wa Yanga hii na Yanga iliyopita kwenye mechi kadhaa ni ule ukatili kwenye nafasi ambazo walizitengeneza. Sasa athari ya hiyo kipindi cha pili, unajua timu haiwezi kuja kuendelea na madhaifu ambayo wamekuwa wanafanya first half. Na hata ulikuwa unaona kipindi cha pili nao Kagera wakabadilika kuanzia kwenye kudefend, wakaanza kudefend vizuri, wakawa active sana.
Mimi nilipenda ile performance ya Saleh Sef, yule kijana ambaye alitoka Pamba season iliyopita, alikuwa championship. Alikuwa active sana hewani, alikuwa anaenda, alikuwa na intercept mipira yule center back wao. Nafikiri akiendelea na performance ile ambayo aliiweka kipindi cha pili, inawezekana muda fulani tukawa na Kagera akawa na center back ambaye ni serious sana, na hata kwenye kumiliki mpira akawa anamiliki sasa vizuri Kagera, na ni kwa ajili wanao wachezaji ambao wenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni, au kina Kapama, kina Geoffrey Manyasi, nafikiri wanaye Judika Mafia ambaye aliwahi kufanya vizuri sana akiwa na Biashara. Kwa kuwataja hivi mchezaji mmoja mmoja, wanao wachezaji ambao wenye exposure na ambao washazicheza hizi mechi sana. Walichokosa ni ufanisi pindi ambapo walikuwa wanalikaribia lango la Young Africans. Walikuwa wanakosa labda ile quality chance kutoka kwa mchezaji wa mwisho kutengeneza quality chance. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kiliwadhuru Kagera, lakini walikuwa na defend vizuri na walikuwa wanakaa na mpira vizuri. Kwa hiyo ipo hatari ambayo ukiikamata mechi na usipotumia chance zako inawezekana mechi ikakurudia. Kwa hiyo Yanga jana, kama Kagera wangekuwa na quality nzuri, inawezekana kipindi cha pili ile mechi ingewarudia na labda wangeweza kupoteza huo uongozi wao finyu. Kwa hiyo utofauti mkubwa mimi nilouona ni kwamba Yanga jana hawakuwa wakatili kama walivyokuwa kwenye hizi mechi za Champions League.
Job, dakika 26 za kwanza katika mchezo huu Chalamanda alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliugusa mpira mara nyingi sana, na kama kuna mtu ambaye alikuwa hautazami mpira akawa anasikiliza labda kupitia radio, unaweza kusema kwamba Chalamanda yuko ndani ya uwanja
Au ni mchezaji mpya wa Yanga.
au ni mchezaji mpya, maana ni mchezaji ambaye aligusa mpira kila baada ya dakika 3 hazizidi 5 lazima utasikia yeye anao. Kitu gani ambacho mwalimu wa Kagera alikifanya na wakaswitch baada ya kufungwa goli lile la kwanza, halafu tukaona upepo ukabadilika kabla ya Mzize kuja kufunga goli la pili baadaye?
Yeah, nadhani ni substitution pia ambazo zilikuwa zimefanyika, lakini pia kuna mabadiliko ambayo ya position ambayo yalikuwa yamefanywa kwa Nasoro Kapama yakasaidia pia kuongeza nguvu katika eneo la katikati la Kagera Sugar, na utulivu pia wao wenyewe ukawa umeongezeka. Unajua, licha ya kwamba mwanzoni Yanga alikuwa anacheza vizuri na kuna majibu au ambayo Kagera walikuwa wanakosa kwenye maswali ambayo wanaulizwa na Yanga, lakini pia Kagera wao wenyewe nao pia walikuwa careless kwenye baadhi ya mipira. Kuna mipira mingine walikuwa wanapoteza kirahisi mno. Lakini at least kipindi cha pili utulivu wa wao kuwa na mpira pia ukawa umeongezeka. Kukawa hakuna tena yale makosa ambayo yanafanyika bila pressure aina yoyote. Kipindi cha kwanza uliona Chalamanda alitupa mipira kama minne ambayo alikuwa anajaribu anataka kupick pass ambazo zinaenda nje moja kwa moja. Kwa hiyo ni sawa kama anarudishia tu mpira kwa Yanga, na kuna muda pia alitaka kutoa boko lile mpira ambao alikuwa anataka kuclear afu ukamwangukia Pacome. Kwa hiyo kulikuwa na papara fulani ambazo zilikuwa zinafanyika kipindi cha kwanza. By second half kuna utulivu ulikuwa umeongezeka pamoja na hizo substitution na mabadiliko ya kimajukumu ambayo yalikuwa yameenda kwa Nasoro Kapama, pia aliongeza utulivu kwa upande wa Kagera Sugar. I think pia na Yanga nao kuna namna ambayo kama waliondoa mguu kwenye pedo ya kasi. Umeelewa? Acceleration. Kama kidogo aliipunguza kwamba okay, kipindi cha kwanza kuna chances nyingi tumeshazikosa.
Ndio.
Kwa hiyo tusiriski game kwanza, tuangalie namna ya kucontrol na kumanage game alafu tushambulie katika kwa nyakati.
Ndio. Ndio.
Anatoka benchini anaenda dakika za jioni, Mzize anafunga. Unaweza ukamdefine Mzize wa sasa namna gani ukimlinganisha na msimu uliopita ambaye alikuwa anazodolewa na kunyoshewa kidole, hasa ukikumbuka mechi ambayo walicheza na Mamelodi hapa na ugenini pia?
Nafikiri Clement anaendelea kuwa imara zaidi na kuboresha yale matatizo yake ambayo yalikuwepo misimu kadhaa iliyopita. Na ukimtazama unaona kabisa kwamba hali yake ya kujiamini imeongezeka. Na kitu kizuri ambacho mimi napenda kukipongeza ni benchi la ufundi la Yanga, lakini pia hata kwa Clement mwenyewe kuweza kupokea kile ambacho anachoambiwa na benchi la ufundi, kwa sababu kwenye sehemu ya mahojiano yake nafikiri msimu uliopita aliwahi kusema kwamba Mwalimu Gamondi anamwamini sana na ndio maana anampa nafasi. Kwa hiyo unapoona kwamba kocha wako anakuamini, alafu wewe pia kwenye kichwa chako unajua kwamba kuna mtu ananiamini, kwa hiyo moja kwa moja unatengeneza mazingira ya kutomwangusha yule ambaye anakuamini. Kwa hiyo hata goli la jana lilianzia kwake, unaweza kuona ile movement yake, lakini pia ule umaliziaji wake ni utulivu wa hali ya juu. Ni jambo zuri kuona Mchezaji wa Kitanzania akiwa anaimarika kwa sababu hajatoka katika misingi thabiti ya ukuaji wa mpira wa miguu. Ametoka Iringa then amekuja Yanga, Yanga wamemtengeneza vizuri, na kitu bora zaidi ameweza kufanya kazi na makocha bora kabisa barani Afrika, lakini pia hata kwa maana ya Mwargentina